Kama leo amezaliwa mke wangu, roho yangu, kipenzi changu, mama wa watoto wangu. Umenipa heshima kuwa baba, umenipa heshima kuwa mume. Nakupenda sana mke wangu, roho yangu, rafiki, swaiba wangu, mfanyabiashara mwenzangu, mshauri wangu, mbea mwenzangu. Yani tuna mengi sana. Nakupenda sana my PYG, pretty young girl. I will always be there for you. Nakupenda duniani, nakupenda mpaka ahera na kiyama, nitakupenda milele. Ufe tuzikwe wote, dunia ianze, irudi mbele, irudi nyuma, bado nitakuchagua wewe kwa sababu nakupenda, yani nakupenda, nakupenda milele na milele na milele, nitazidi kupenda na kila siku mapenzi yetu yanazaliwa upya, mama watoto wangu. Uniongeze basi hata mapacha, tuongeze timu ya mpira. I just want to say I love you and happy birthday. Happy birthday, my love. Let's have some cheers. Nakupenda mchumba. Jamani,
Jamani mie kupendwa raha. Thank you for the flower, papi.
Mungu akupendelea. Okay, mama. Nakupenda. Ah, jamani mimi hizi raha kama hizi duniani. Ah, Mungu ni mwema kwa upande wetu.
Okay, so kama mnavyoona jamani, wanaume mjifunze. Maneno ya kimahaba hamna yanayoishiaga wai, lakini Bilinenga bana ameonyesha mfano mzuri mno tena sana kwa wanaume wote. Ukiachilia mbali kuandaa kapati kao, lakini pia walikuwa na muda mzuri wawili hawa, wakakaa wakazungumza, wakaambiana mambo mazuri mazuri, maneno mazuri, vile vitu ambavyo viko bottom kwenye mioyo yao wakaambiana. Na hii imekuwa ni kawaida kwa watu wengi, lakini wengi wamekuwa wakitumia maandishi. Na kama unaweza si umface, si umface kama Bilinenga alivyofanya. Of course sasa hivi tunaona anajitahidi sana kuwa romantic hadharani. Maanake watu kwa wanamsimanga sana. Billnass hayuko romantic, Billnass hivi na vile. So tunaona this time ameamua kuonesha sasa kwamba jamani, na mimi ni mwanaume, msinichukulie poa. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Nandy ametimiza miaka 30. Yo jamani, hii sio rahisi, sio rahisi sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nandy. Happy birthday to you.
Thank you so much. Thank you so much.
I want to say something to you, and I want to wish you many years.
Okay.
So hao unaona hapo ni wafanyakazi wake Nandy ambao amewaajiri katika sehemu mbalimbali. Kama unavyojua Nandy ana maduka yake ya magauni ya harusi, lakini pia Nandy ni mwanamuziki, kwa hiyo ana studio yake pia nyumbani. Kwa hiyo hapo huenda kuna maproducer, kuna watu wa kuuza magauni, kuna watu wa kufanya hiki na kile, kuna wafanyakazi wake wa nyumbani. So mambo ni mengi kweli kweli, lakini Nandy this time, as I told you before, ni kwamba hajataka kufanya mambo ya mengi makuu, mambo makubwa makubwa. Ameamua tu kuchukua familia yake, wale watu wake wa karibu na kuwaweka pamoja na yeye Billnass pamoja na mtoto wao kwenye kile kigari pale mnaona. Kwa hiyo akaamua kufurahi na familia yake, kuongeza baraka, na kubwa kuliko ni kwamba amekwenda kufanyia kwao, sio Dar es Salaam hii, ni amekwenda kufanyia kwao. Lakini Billnass hakuishia pale, ameweka tena caption nyingine katika moja kati ya posti zake na akaandika kwamba nakupenda sana Official Nandy, happy birthday my PYG, Majaliwa muokoa upweke wangu kwenye ajali ya ndege ya maumivu ndani ya ziwa la mapenzi, umejipatia ajira ya kudumu katika jeshi la uokoaji ndani ya serikali ya moyo wangu. Naona hapa kidogo amejaribu kuleta maskhara kwa mkewe, unajua tena. Mahusiano vile utani utani yanakuwa hayaendi, utani kidogo, ugomvi kidogo, ndio mambo yanakuwa yako moto. Kwa hiyo Billnass bana amefurahi, ameenjoy, na kubwa kuliko ni kwamba wawili hawa wanapendana sana. Hili ndio jambo zuri sana kwamba wawili hawa wanapendana mno sana, kwa sababu ukiangalia kila mmoja anaonesha hisia zake za ndani kwa mwenzie, either kwa kuongea ama hata kwa kutenda.
Lakini pia siku kadhaa kabla ya birthday ya Nandy aliweza kuposti pia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba najua upo kazini sasa hivi but nimeamka hapana mwanao, nikajifeel nikwambie tu kupitia hapa na ulimwengu wote uweze kuona. Mume wangu, asante kwa kuwa baba bora na baba mwenye kumpenda mwanao kutokea moyoni. Yani umepitiliza. Natamani ni posti moment zako na mtoto wako hapa wakuone unavyokuaga kama mtoto na wewe. All in all we love you. Billnass aka reply na kumwandikia ujumbe mzuri pia, na yeye mkewe akaandika na kupenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu. So unaweza ukaona, Yeah, unaweza ukaona jinsi gani wawili hawa wanavyopendana. Hata comment hazikuwa nzuri sana kwa sababu wengi wanasema kwamba tuna ajali, alafu nyinyi tena mnapostiana postiana kama hivyo. Wengine wakawa wanamwambia Nandy kwamba kwa nini usingeenda kumwambia inbox. Na mapenzi mapya bana, unatamani ulimwengu mzima uweze kujua the way unapendwa, the way unampenda huyo mtu. Unatamani uposti tu, unatamani uwaambie watu tu, na hiki ndo kimemkuta Nandy. Akajikuta huu ujumbe ambao angeweza kumtumia Billnass private amekuja kuweka kwenye Instagram ili dunia nzima iweze kujua kwamba okay, kumbe Nandy anapendwa bwana, mtoto wake naye pia anapendwa bwana. Unajua kuna baba bora, halafu kuna baba wengine ambao wanaweka tu watoto kwenye matumbo ya wanawake afu imeisha hiyo. Lakini Billnass ni baba bora kama ambavyo Nandy ameamua kuadmit, tofauti na baba zetu hao wengine hao ambao yani mtoto unakuta hawajui yani hata sura. So hii imekuwa tofauti kidogo. Kuna baba ambao hawajali tena watoto wao. Yani yeye labda kwa sababu ushakuwa single mama, ndio anakufanya kuwa single mama, then anatemana na wewe mazima. Sasa bora atemane na wewe peke yako, anatemana mpaka na mtoto. Lakini Nandy ameamua kufanya maamuzi sahihi sana kwa kuamua kuzaa na mtu ambaye ameoana naye. Ni ngumu sana kuwa single mama endapo utakuwa umezaa na mtu ambaye utakuwa umeoana naye. Tofauti na hapo, kuna urahisi mkubwa sana wa kuwa single mama kama utazaa na mtu ambaye hujaoana naye. Of course inaweza ikatokea mkaja mkaoana na mkaoana mkaishi milele. Maanake kuna kuoana mkaja mkatibuana mbele, na kuna kuoana mkaja mkaishi milele. So ndoa ni jambo moja na kudumu ni jambo lingine. But all in all, tunapenda kumuwishi Nandy happy birthday once again. Huko kwao Moshi ndipo ambapo amekwenda kwa ajili ya kufanyia birthday party yake. Yuko na mtoto wake, yuko na mume wake, yani mume halali kabisa.
Nikupe mm au ah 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 ah.
Huyo ndo Nandy bana, mkali wa hizi kazi. Tuachie sisi ndio wakali wa hizi kazi. Mimi sina la ziada. Hauna lingine la mwisho. No way. Leo acha tuishie hapa. Lakini naomba tu niendelee kukukumbusha na kukuomba pia usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwa sababu utakapo subscribe utakuwa ni moja kati ya watu ambao unakuwa member wa The Third TV, ambapo kila post utakuwa unaziona kwa haraka. Lakini pia ukibonyeza alama ya kengele utakuwa unapatiwa notification kabisa, ambapo wewe utakuwa very special person, oh God, utakuwa very special one katika hii channel yetu, na utakuwa unapatiwa sasa notification personal wewe kama wewe, yani achilia mbali wale ambao wana subscribe bila kubonyeza hiyo alama ya kengele. Tukutane tena next time. Bye bye.